Mikono ya baraka. Mikono ya nini? Ya baraka. Na leo tutakuwa na maombezi kwa ajili ya mikono ya baraka. Uko tayari? Uko tayari? Mwambie jirani, uko tayari? Sema mikono ya baraka. Hebu angalia mikono yako sasa, ni mikono ya baraka au? Ni mikono ya baraka eh? Ah, piga makofi kama ndivyo basi. Sema mikono ya baraka. Na leo Yesu amenituma jambo hili kwenda kuiombea mikono yako iwe ni mikono ya baraka kweli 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 kweli. Iwe ni mikono ya baraka kweli kweli. Sema amen. Nilikwambia adui anatumia Biblia kukuloga na kukutesa. Semeni. Wala sio wewe wa kwanza wala mimi sio wa kwanza. Maanake hata kwa Yesu mwenyewe alienda na Zaburi ya 91. Semeni, shetani alienda na Zaburi ya 91 kumjaribu Yesu. Semeni, kumloga Yesu. Kwa hiyo hata mizimu hii wanatumia Biblia hii kututenda vibaya. Semeni, na sisi tunatumia Biblia hii kutufungua. Semeni, unaelewa pale? Naomba turudie wote pale. Basi Yakobo akamkaribia nani? Babaye. Naye akampapasa kwenye mikono. Akasema sauti ni kama ya Yakobo. Semeni, sauti kama nani? Lakini mikono ni mikono ya Esau. Wajua vizuri? Hapa ni mbinu ya Yakobo, anataka aibe baraka za kaka yake. Semeni, akubadilisha sauti, alichofanikiwa kubadilisha ni mikono. Semeni, maana yake alijua mikono ndio imebeba baraka, sio sauti. Unaelewa? Anasema hivi, basi Yakobo akamkaribia Isaka babaye, naye akampapasa kwenye mikono, akasema sauti ni kama sauti ya Yakobo, lakini mikono ni mikono. Isaka anataka kumbariki nani? Esau. Wajua vizuri? Mama yake amesikia kusema Isaka anataka kumbariki nani? Esau. Anamwambia Yakobo, nenda na wao kabarikiwe kabla ya Esau, kabla ya Esau. Sema, yaani kabla ya masaa ya Esau hajafika, Yakobo atangulie. Mwambie kuna watu wametangulia kabla ya wewe kupata hela, wametangulia. Bali yaani unapofika zamu, wenyewe wameshatangulia mbele. Semeni, inapofika mwezi wa kwako, wenyewe wameshatangulia mbele. Leo hawatatangulia kwa jina la Yesu aliye hai. Hawatatangulia kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu piga makofi kuliko hata jirani yako sio leo. Haleluya. Ule ulikuwa ni uchawi kama uchawi mwingine. Kwa nini uchukue baraka ya mwenzio? Kwa nini uchukue neema ya mwenzio? Wewe utajisikiaje siku moja mtu amechukua vitu vyako? Utajisikia vizuri? Utajisikiaje siku moja mtu amechukua kazi yako? Utajisikia vizuri? Kwa hiyo usichukulie andiko ligeuze kwenye ulimwengu wa roho. Wewe ungekuwa kama Esau ungekuwaje? Yakobo akamwambia mama, nitafanyaje? Mama yake akampa akili, akasema unachofanya, igeuze mikono yako iwe mikono kama Esau. Semeni, geuza mikono yako iwe kama mikono ya Esau. Tafsiri yake ni nini? Mikono ya Esau ina baraka, mikono ya Yakobo haina baraka. Kwa hiyo sema geuza iwe kama mikono ya baraka. Ni vizuri. Kwa hiyo Yakobo ameenda kuigeuza mikono, akugeuza sauti wala kuigeuza jina, akageuza mikono, akachukua mikono ya kaka yake ya baraka, alafu mikono yake akampa kaka yake, alafu akaenda mbele Isaka. Unaelewa vizuri? Anafika pale Isaka, kwa sababu Isaka alikuwa kipofu, maanake tafsiri yake alikuwa hana macho ya kiroho. Anasema sauti kama ya Yakobo, lakini mikono kama ya Esau. Semeni, leo Mungu ananifungua macho, mikono yako inaenda kurudi kwa jina la Yesu. Mikono yako itarejea kwa jina la Yesu. Sema mikono yangu itakuwa mikono yangu. Sema mikono yangu itakuwa mikono yangu. Sema mikono yangu itakuwa kama Semeni, lakini mikono ikawa ya nani? Yeye hana shida na sauti, ana shida kuibariki mikono. Unanielewa vizuri? Hana shida na jina, hana shida na mikono. Na leo nataka nikwambie, Yesu ana shida na mikono yako, anataka ibariki kwa jina la Yesu, anataka ifungue kwa jina la Yesu. Yoyote aliyeiba mikono yako leo awe zake kwa jina la Yesu wa Nazareti. Sema wapigwa vizuri. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Manake leo hii tusingekuwa tunasema Mungu wa Yakobo, tungekuwa tunasema Mungu wa Esau. Wanajui, lakini baada ya kuibiwa ile baraka ya mikono, leo tunasema Mungu wa Yakobo. Yeyote aliyetangulia mbele yako kiujanja ujanja, kuiba magari yako, kuiba kazi yako, kuiba pesa zako, kuiba vitu vyako, leo nimetumwa na Jehova kumshughulikia, nimetumwa na Yesu kumshughulikia, nimetumwa na Bwana kumshughulikia, nimetumwa na Yesu kumshughulikia. Sema pigwa! Sijasikia, sema pigwa! Wewe itikia kuliko jirani yako. Inawezekana ni neno lako wewe. Unaelewa vizuri? Unaelewa vizuri? Esau yuko porini anakazana, kumbe Yakobo amemtangulia kiujanja. Unaelewa vizuri? Esau yuko bize na anampiga kule, kumbe Yakobo ametangulia kule. Haleluya! Wale wote waliotangulia kiuchawi ili wakutese, ili wakudhoofishe, leo nimetumwa na Jehova kwa ajili yako. Nimetumwa na Yesu. Nasema mikono yako ibarikiwe kwa jina la Yesu. Mikono yako imiliki kwa jina la Yesu. Mikono yako itawale kwa jina la Yesu. Mikono yako ifanikiwe kwa jina la Yesu. Mikono yako iwe juu kwa jina la Yesu. Pokea nguvu juu ya mikono yako. Pokea miliki juu ya mikono yako. Piga makofi kuliko jirani yako. Sema ya. Wala hakumtambua, kwa maana mikono yake ilikuwa kama mikono ya Esau nduguye. Yenye malaika, sema yenye malaika. Yaani yenye malaika, mikono ile alikuwa haina mizimu, ina malaika wa Bwana. Unapokea nguvu ya malaika kwenye mikono yako. Pokea upako wa malaika, pokea neema ya malaika, pokea kibali cha malaika, pokea utukufu wa malaika. Yeyote akiona mikono yako aone nguvu ya umiliki kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Chapa makofi na vigelegele. Sema Yesu, bariki mikono yangu. Hakumtambua kwa sababu ukisoma vizuri alikuwa kipofu. Alikuwa nini? Alikuwa nini? Iko shida kama baba wa kiroho ni kipofu. Hujanielewa vizuri? Iko shida kama baba wa kiroho ni nani? Maana yake angekuwa na macho angemtambua. Na mimi leo nimetuma hiyo mikono yako ya kupoteza fedha, sio mikono yako. Tunataka hiyo mikono yako ya umiliki. Tunataka mikono yako ya neema. Tunataka mikono yako. Mikono yako imiliki magari ya thamani, imiliki nyumba ya thamani, imiliki fedha za thamani. Iko watu wanapokea kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu piga makofi kuliko jina lako. Sema nani kama mimi wewe? Na wakati Yesu ananipa ile andiko, ananipa ufunuo, nikaona kuna watu kwenye mikono yenu mlikuwa mmevalishwa yale kama ya wanesi, yanavuliwa, yanatupwa, yanatupwa. Nikasema Yesu nini? Akasema watu wangu walivalishwa vitu vichafu kwenye mikono yao, ili saa imefika wanaenda kufunguliwa, saa imefika wanaenda kukombolewa, saa imefika wanaenda kumiliki, saa imefika wanaenda kupandishwa, saa imefika wanaenda kuinuliwa, saa imefika. Yesu wangu abariki mikono yako. Yesu wangu sema nitabariki kazi za mikono yenu, nitainua kazi za mikono yenu. Anasema hivi, tusome wote pale, 1 2 3. Tukaitwaa nchi kwa wakati huo, wamekosea. Tukatoa magari kwa mwezi wa pili katika mikono ya wachawi, tukayamiliki sisi kwa jina la Yesu. Wana watu wa leo inakwenda kutawaliwa na mikono ya watu wa Yerusalemu. Naona bado ndani.
Nielewe vizuri, hata Yesu alipokuwa duniani, semeni, amefikia siku za mwisho mwisho kuagana na wanadamu. Ukisoma Marko hiyo 16:18 utaweza kusoma nyumbani kwako. Akawaambia mitume, kwenye mikono yenu nimeweka nguvu ya uponyaji. Unaelewa vizuri? Kwenye mikono yenu nimeweka nguvu ya nini? Mkiweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya. Maana yake aliachia nguvu ya uponyaji kwenye mikono. Kama Mungu anaweza kaachia nguvu ya uponyaji kwenye mikono, acha leo achie nguvu ya umiliki kwenye mikono yako. Achia nguvu ya kumiliki kwenye mikono yako. Hata ukifunga kuku mmoja, wala kuku 100 kwa jina la Yesu. Yuko wapi anayetabiliwa? Kwa jina la Yesu. Sema amen, sema amen. Hata ukiwa na 10,000 kama mamilioni ya hela, kwa jina la Yesu anaendelea kuonekana. Yuko wapi? Yuko wapi anayetabiliwa? Sema amen. Mwambie hata kama ulikuja mjini na shangazi kake. Mwambie tena. Mwambie tena. Wewe utajenga kampuni kwa mikono yako. Kwa mikono yako utafanya mambo makubwa. Mwambie, fungua Matendo ya Mitume. Angalia Mungu anaenda kufanya nini kwenye mikono yako. Matendo ya Mitume 19:11. Kwenye mikono ndiko Mungu anafanya miujiza. Matendo ya Mitume 19:11. Wangapi wanaelewa? Mungu akainua familia ya mtu mmoja kwa kupitia mikono yako wewe kwa jina la Yesu. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Unanielewa? Huyu Paulo, huyo nini? Alikuwa jambazi. Alikuwa muua watu. Alikuwa takataka. Mungu akushughulika na historia yake, akashughulika na mikono. Haleluya. Leo kile historia mbaya sana nazo, Yesu atashughulika na mikono yako leo. Nasema Yesu atashughulika.